Na mtazamaji, takriban watoto milioni 1 nchini wapo hatarini ya kupata utapiamlo kutokana na hali ya ukame inayoendelea nchini. Waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Maeneo Kame, Rebecca Miano, anasema serikali imeweka mikakati ya kuokoa watoto 960,000 kutoka maeneo kame ambayo yamekumbwa na baa la njaa. Aidha, Waziri Miano anasema kaunti 9 kwa sasa ziko katika kiwango cha dharura, huku maeneo ambayo hayajawahi kukumbwa na ukame kama vile kaunti ya Nyeri na sehemu za Kirinyaga zikiathirika vikali. Mary Mwoki na mengi zaidi.
Makali ya ukame yanaendelea kuonekana katika baadhi ya kaunti zilizoathirika, watoto wakiashiria dalili za utapiamlo kwa sababu ya kukosa lishe bora. Takwimu za serikali zikiashiria kuwa takriban watoto milioni 1 hawana lishe la kutosha na mvua iliyoshuhudiwa ilikuwa kiwango cha chini.
The priority interventions are informed by findings gathered by county steering groups. Interventions include relief food, cash transfers, screening and treatment for malnutrition. We have water tracking, provision of livestock feeds, and livestock offtake.
Kaunti 22 zimeathirika huku 9 zikiorodheshwa katika hali ya dharura na mamlaka ya kitaifa kuhusu ukame NDMA. Kaunti hizo ni Kilifi, Mandera, Marsabit, Samburu, Turkana, Wajir, Isiolo, Kitui na Kajiado. Kaunti zingine 13 zimeorodheshwa katika hali ya tahadhari huku waziri Miano akisema serikali inaendelea kutoa msaada kwa waathiriwa.
In December 2022 alone, the steering committee distributed relief food to 14,300 households in 5 counties under Wakenya Tulindane initiative. The relief assistance targeted 2,860 households in the worst affected sub-counties, including Magarini in Kilifi, Mwingi North in Kitui, Samburu East in Samburu, Moyale in Marsabit, and Igembe North in Meru.
Kulingana na takwimu za serikali, zaidi ya Wakenya milioni 4 wanakabiliwa na uhaba wa chakula, huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka kutokana na msimu wa mvua fupi uliokamilika ambao ulirekodi kupungua kwa mvua kote nchini. Serikali inawarai Wakenya kuchanga kuwasaidia walioathirika. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, na tukiendelea na taarifa mgonga.